Anajifanya yeye ana mrembo wake, anamchukua sijui kutoka wapi, anatembea naye tu barabarani, wanaongea maneno yao kwenye barabara, unakutana naye kwenye njia, wataka kumsalimia, kati ya mkono mfukoni bwana, kati kutuza mkono mfukoni. Sasa unamsalimia vipi jamaa? Salama. Yaani kana kwamba mkono wake sijui una vironda, sijui mkono wake una nini, akutia mfukoni hataki kutoa. Sasa kama uyawezi, Huwezi kutembea na manzi wa kwako barabarani, huwezi kujizuia, si uvae leso ama uvae dingabwau ukavwala jinsi kakugwira ngi hata wa mkono mwenzako kwambia salamu alaikum bwana, vizuri, salamu alaikum, alaikum salam, na anatomola macho namna bado mkono kwa kwenye kwa mfuko tu. Ayo we, sasa mimi huwa najiuliza shida ni nini? Tatizo ni nini mwenzako? Yaani mkono wangu ndio ni mubaya, huu mkono wangu unanukia sijui choo ama sijui ni nini, ambaye huwezi kutoa mkono. Toa mkono, shake hands. Ah, salama sijui wewe. Alafu najajilia namna hii. Lakini barobaro wengine, wanaume wengine, ikiwapo mimi mwenyewe hapa, untia mkono mfukoni kisa na maana ulikuwa unatembea na mwanamke na msichana, sijui ulikuwa mnaongea nini. Sasa si kawaida. That is very simple. Sasa wewe niambie ndugu yangu, tabia ya wanaume ambao wao wanatembea na mabinti warembo, mtoto mwanao akitembea 50 50 100, 50 50 100, 50 50 100, unampatia mkono, wa alaikum salamu alaikum, bwana Chikoyokoyo, Chikoyokoyo akatia mkono mfukoni, kata kutuluza. Sasa shida si tatizo ni nini hapo? Hii ni koseana heshima ama huyu ndugu huwa anaweka heshima? Sitaki maneno mengi bwana, hapo ni kukoseana heshima. Akitoa mkono atakuwa amekosea heshima, ama hapo anaweka heshima. Maneno mengi sitaki. Kama utaandika si maneno yako mengine sitasoma. Huku ni kukoseana heshima, wenzako nakupatia mkono, ukatae kutoa mkono kisa mkono uko ndani ya mfuko, ama ni kuweka heshima. 07 42 Friday.